Kikao ambacho kilikuwa kimeitishwa na rais na
Nafikiri Waziri Linturi amewaalika maseneta pamoja na magavana siku ya Alhamisi Maanzoni Hotel kuhusiana na masuala haya ya muguka. Sisi kama maseneta wa Pwani tumesema kwamba hatutahudhuria mkutano huo kwa sababu kwanza Linturi is not an independent person, is impartial kwa sababu miraa na muguka watoka jirani kwake. Kwa hivyo hatuwezi kwenda kuongea mambo ya muguka wakati Linturi ndio mwenyekiti wa mkutano kama huo. Jambo la pili ni kuwa rais alipokutana na viongozi wa Embu, ilikuwa ni jukumu lake kuita viongozi wa Pwani katika mkutano ule ambao alikutana na wa Embu ili tupate mwafaka kuhusiana na swala hili, lakini aliita mkutano wa upande mmoja, na nafikiri ndio akampa maelezo Linturi kwamba aitishe mkutano wa viongozi wa Pwani na wa Embu kuhusiana na swala hilo. Sisi hatutahudhuria, na vile vile tutamwambia Linturi kwamba lazima ahakikishe kwamba muguka haufiki Mombasa, haufiki Pwani, kwa sababu hilo ni jukumu letu sisi kama Pwani ambalo tumechukua kulingana na katiba. Katiba katika Schedule 4 inasema kwamba masuala ya madawa ya kulevya na pornography ni mambo ambayo yako katika mikono ya magavana. Kwa hivyo tumeona kutokana na uchunguzi wa kisayansi kwamba muguka unaanzisha njia ya kwenda katika drugs kubwa kubwa kama vile heroin na addiction nyingine. Kwa hivyo hatutaweza kuruhusu muguka kuingia Pwani kwa sababu tumeona kwamba ni athari kubwa, zina athari kubwa kwa vijana wetu, tuna athari kubwa kiuchumi, zina athari kubwa kielimu pia, kwa sababu vijana wengi wanaotumia muguka hawawezi kuendelea na masomo yao, iwe ni katika shule za primary, iwe university, hawawezi kuendelea na masomo yao kisawasawa. Kwa hivyo tunamwambia kwamba hatutahudhuria sisi kama maseneta wa Pwani. Kwa hivyo waangalie ni njia gani, na wabunge pia wale ambao wataalikwa tunaomba kwamba wasihudhurie, na magavana pia tumewaambia wasihudhurie, kwa sababu tunajua mkutano huo hautatoa mwafaka wowote, itakuwa ni PR tu ambayo hatungependa kuwa na PR wakati huu, wakati tuna deal na mambo ambayo yako katika core of our existence. We cannot allow our youth to be zombies and to fail to meet their obligations because just over one crop. Kama wao ni wengi kama alivyojitangaza juzi, watumie wao, hatuna haja ya soko lao sisi. Asanteni.
May I want to send a message? Eh?
Ngoja kidogo, nataka kusema tu moja.
Oh, sorry.